Sura ya kwanza. Magwasha aliwaza usiku kucha. Hakupata hata lepe la usingizi. Starehe ya usingizi itoke wapi ikiwa vurumai na mahangaiko yake yalimwacha fukara? Mkata asiye na mbele wala nyuma. Aliwatupia jicho wanawe waliolala karibu naye. Wanangwa hata hawana habari juu ya yale yaliyokumba eneo nzima la Matango. Aidha, hawana habari juu ya baba yao. Hicho kilikuwa kitendawili ambacho yeye Magwasha alihitaji kukitegua. Lakini hata kikitegua salama itoke wapi? Mume huyo ambaye ni mfano tu wa mume kamwachia madhila yasiyopimika. Kamwachia uchochole usio mfano na mashaka yasiyomwisha. Lau kama angalijua aliko, angaliomba dua atokomee kabisa katika uso wa dunia. Wazo hili lilipomjia, alishtuka na kuwaza, kwa nini? Hajawahi hata siku moja kumwazia binadamu yeyote maovu. Sembuse mumewe, mtu aliyekuwa mwandani wake wa karibu, aliyemfariji na kumkinga dhidi ya manyanyaso kazini, akamhifadhi na kumtunza. Katika mawazo yake alilikemea wazo hilo, lakini kila alipolikemea ndivyo lilivyorudi kwa nguvu zaidi kuigasi nafsi yake. Wazo sasa likamtaka asimtie mumewe akilini tena, amsahau kama vile mtoto anavyolisahau titi la mamaye. Alipofikia hatua hii, alijikuta akitetemeka sana. Alitetemeka kama aliyemwagiwa maji ya barafu. Kitete kikamvaa. Mwishowe alifumba macho akaomba. Akamwomba Mungu amwepushie mabaya kokote alikokuwa mumewe. Alimwomba asiruhusu mauti au hatari yoyote kumkaribia. Bado alimhitaji, hata ingawa alimtupa kama tambara mbovu. Wanawe pia walimhitaji, bora awe baba mtu tu, wamwite baba. Alipofungua macho alivitazama vitu vilivyokuwa mbele yake. Akali tu ya vitu. Hii ndiyo iliyokuwa milki yake na wanawe. Majeruhi wa jamii, fakiri wa kuomba wapita njia. Magwasha aliwatupia tena wanawe macho. Machozi yalianza kumtiririka njia mbili. Aliwaza jinsi atakavyowalisha siku hii ya Mungu. Akiba ya chakula aliyokuwa nayo iliteketea yote. Hakuwa na muda wa kuokota chochote mle nyumbani ila wanawe hao wawili, Sayore na Kanjewa. Alidhari kupoteza vyote mbali si watoto wake hao. Hawa ndio waliokuwa milki yake muhimu ulimwenguni. Hawa ndio watakaokuwa vielelezo kwa wengine na ishara kwamba yeye Magwasha aliishi ulimwenguni wakati mmoja. Kwake watoto hao walikuwa uzi adhimu wa kuunganisha dahari yao na ile ya kizazi kilichopita. Sayore alikuwa mvulana mkebe wa miaka 7, ila Kanjewa alikuwa msichana wa miaka 5. Alitabasamu kujua kwamba katika gubari ile aliweza kuokoa. Magwasha aliinuka na kuvisasambua vifurushi vya nguo alivyovikusanya mbio mbio. Alipovikagua chozi lilimdondoka. Havikuwa vitu vya maana. Matandiko makuukuu, mararu ya nguo, mkeka na sahani chache zisizotamanika. Alipovikagua chozi lilimdondoka. Havikuwa vitu vya maana. Matandiko makuukuu, mararu ya nguo, mkeka na sahani chache zisizotamanika. Taharuki ilimvaa alipokumbuka vyeti vyake vya masomo. Alichakura kwa haraka mkubwa ndani ya mkoba wake. Vidole vilitetemeka, kijasho chembamba kikamtoka. Angefanya nini iwapo navyo pia viliteketea? Vyeti hivyo ndivyo tumaini lake la maisha. Angalau vingeweza kumhakikishia ajira kwenye siku za usoni iwapo Chifu Mshabaha angeamua kumtimua kazini. Aliendelea kuvisaka lakini hakuviona. Mwisho aliamua kukuguta mkoba huo na kumwaya vyote vilivyomo. Kulikuwa na bahasha moja kubwa aliyosheneza karatasi za kila aina.
Zingine zilikuwa zimepiga manjano kwa kuwemo mle miaka mingi. Huku macho yakiangaza kama anayesaka hirizi iliyopotea, alikunjua karatasi hizo moja baada ya nyingine. Alipokuwa akifanya hivyo, alishtuka kuona bahasha moja ndogo nyeupe. Bahasha hiyo ilikuwa imetiwa gundi na kufungwa barabara. Ilihifadhi barua ndani. Barua hiyo iliandikwa jina na anwani ya mumewe. Hakuwa amewahi kuifungua wala kuisoma. Alishangaa bahasha hiyo iliingia vipi mle ndani. Kwa nini Mrima aweke barua yake ndani ya mkoba wake bila kuisoma? Au alisahau alipokwenda zake uhamishoni? Na ilitoka wapi hasa? Mangwasha aliamua kuifungua bahasha liwe liwalo. Potelea mbali hata kama haikuwa yake. Mrima mwenyewe alikuwa akishamtema kama masuo. Barua ile ina maana gani kwake sasa akiisoma? Alijaribu kuitanua ili gundi iachilie ule upeto wa juu wa bahasha, lakini wapi? Gundi ilikazana kumsumbua hadi akaamua kuirarua raruraru bahasha ili mradi afikie ile barua. Alikuwa mwangalifu asirarue hata hiyo barua aliyotamani sana kuisoma. Aliichomoa akaona ilikunjwa peto tatu. Alikunjua huku mikono ikitetemeka. Vidole vilijaa jasho kwa shauku ya kutaka kujua yaliyoandikwa. Iliandikwa kwa wino mweusi uliokoza. Maandishi hayo yalikuwa makubwa. Aliyeandika hakujali kufuata mistari yake. Aliyeandika hakujali kufuata mistari ya ile karatasi aliyotumia. Yaliandikwa pengine na mtu asiyemakinika au aliyekuwa na haraka ya kuupitisha ujumbe. Maandishi yalitoka mashariki yakaelekea kaskazini badala ya magharibi, wala mwandishi hakujua kuzingatia viakifishi. Isitoshe, alichanganya herufi kubwa na ndogo kama mtoto wa chekechea anayeanza kujifunza kuandika. Ujumbe ulitiririka bila kikomo wala kituo. Ilikuwa mistari mitano iliyomtia Mangwasha kiwewe. Alipatwa na mshtuko, alianza kupiapia. Alisoma mistari ile karibu mara 10. Macho yaliingia kiwi, akaamua kuitupa mle ndani ya mkoba. Pumzi zilimwenda mbio, alikuwa mwingi wa mawazo. Barua hiyo ilimsumbua ikamtia kichefuchefu. Aliitumbulia macho kama ambaye alitaka imwambie mwandishi ni nani. Haikutiwa sahihi, haikuandikwa jina lolote. Mwandishi hajulikani, lakini ujumbe aliuelewa barabara. Mangwasha, siku zote hizi ulikuwa unachezewa kayamba tu. Ati walisema Osama alikuwa hatari kwa usalama duniani? Kuna Osama kuliko huyu? Alijisikia kusema. Alishusha pumzi kwa nguvu, akajiuliza kimoyomoyo kwa nini Mungu aliruhusu moto kumtia kwenye shimo la maangamizi na wanawe. Hata hivyo, aliamini kuwa wakati mwingine Mungu huruhusu mabaya kutokea ili kuwafunza waja. Waaidha, alijua kuwa mashaka yanapomkumba mja huwa ni funzo pia. Humtayarisha kuyahimili machungu zaidi ulimwenguni au kumuasa dhidi ya kuabudu uovu. Maovu yanapotendwa na wachache, hata wale wasio na hatia pia hujikuta wamo humo uovuni. Ni mtego waliomo na wasiokuwemo. Aidha, ngome inapotekelezwa na waovu, wachache walio ngomeni, hawatasalia wale wasio na hatia. Msiba huendea wote. La haula, ni furaha iliyoje kwa adui aliye nje ya ngome. Ama kweli moto ule umenitia taflisi. Nitaishia kula mwande na wanangu. Huku ndiko kufa kingoto, Mangwasha alijisemea kwa huzuni, lakini akajipa moyo. Miaka huweza kutia ngozi ya mwili makunyanzi, lakini kukosa imani ya kuishi hutia roho makunyanzi. Mangwasha alikuwa na imani ya kuishi. Imani hiyo ikampa uvumilivu na tumaini. Alivifungafunga vile vitu, akawatazama tena wanao waliolala sakafuni kwenye maabadi yale ya Mungu. Alikumbuka usiku huo alipoingia humo na wanawe kupitia kwa dirisha lililokuwa wazi. Hata alipofaulu bado alihisi wale watu wanamfuata humo. Hivyo alivunja kitasa cha mlango wa ndani wa chumba kilichotengewa kasisi. Baada ya wao kuingia, aliushindika mlango. Huku akisaidiwa na wanawe, alisukuma meza kubwa iliyokuwa mle ndani hadi kwenye mlango.
Alihisi bado mlango huo ungesukumwa kwa urahisi. Alikusanya viti vyote vilivyokuwemo na kuviweka kimoja baada ya kingine juu ya ile meza. Alijua mlango ukisukumwa bila shaka viti hivyo vingeanguka na kumtahadhari dhidi ya hatari. Alitandika kanga sakafuni akawaambia wanao wapumzike pale. Yeye hangedhubutu kulala. Alikaa macho. Karibu naye aliweka ubao mfupi uliokuwa mle. Huu angeutumia kujikinga na adui yoyote. Ubao huu utakuwa msaidizi wangu wa pili, wa kwanza ni Mungu, alitamka kwa sauti ya chini. Sasa wakitaka kunimaliza waingie humu, niwaombee Mungu kabla ya kunikatakata na wanangu. Humu sitoki ng'o, hata kwa upanga. Baada ya muda, Mangwasha alisikia kelele za watu zikienea kila mahali huko nje. Alitega sikio kujua walichokuwa wakisema. Haikuwa rahisi. Sauti zilipaa na kushuka, wala hakuweza kusikia walisema nini. Alizidi kutega sikio. Aliposikia sauti hafifu za watoto wakilia, alijua hao walikuwa wenzio. Watu hao walikuwa Waketwa waliofurushwa kutoka mjini Taria kama yeye. Moyo wake sasa ulichangamka. Alijua yupo pale peke yake na Mungu tu, bali pia Waketwa wenzake. Watu walijikusanya chini ya kiambaza cha lile kanisa. Sasa aliwasikia vizuri. Kila mmoja alikuwa akitoa sababu zake za kutimuliwa kutoka makwao. Mangwasha alistaajabu kwamba hakuna hata mmoja aliyejua sababu hasa ya kufurushwa kwao. Yeye alijua yale yaliyokuwa yakiendelea Taria. Hata kama hakuwa mwanasiasa, upepo uliokuwa ukivuma wakati huo ulimfunza machache aliyoshuhudia. Upepo huo uliandamana na chuki. Chuki iliwavaa Wakule, ikawavisha mashauo na wingi wa tadi. Yote haya yakaelekezwa kwa Waketwa. Majivuno na magigimo hayo yakasambaa hadi kwa viongozi. Wakasheheni kiburi, wakazua uzushi na kuusambaza kwa wenyeji. Kila lililo mbaya lilielekezwa kwa Waketwa. Hata ukame na njaa viliposhamiri, Waketwa waliandamwa na kumiminiwa lawama. Mvua ya mafuriko iliponyesha na kusombwa watu, Waketwa walinyoshewa vidole vya lawama. Hata maradhi sugu ambayo yaliwashinda madaktari yalidhaniwa kuletwa na Waketwa. Takriban kila lililowashinda watu lilisemekana chanzo chake ni Waketwa. Ama kwa hakika, chakani mwa simba halali nguruwe. Chichi hizo za chuki zilifurusha mashavu ya shingo za Wakule, wakaiva kwa hasira. Kila walipoona Waketwa walitamani kuwatokomeza. Jamii hizi mbili zimekuwa mahasimu tangu jadi. Zamani walizozania mifugo, wakawindana na kupokonyana mifugo. Wakati mmoja ukame ulipozidi, jamii hizi zilipigana ili kumiliki chemichemi za maji na mbuga za kulisha mifugo wao. Leo hii zinaishi katika nchi moja, nchi ya Matuu. Lakini bado ni mahasimu wa jadi. Waketwa waliishi katika eneo lao la kiasili liitwalo Dogeni. Waketwa waliishi katika eneo lao la kiasili liitwalo Degoni, nao Wakule walimiliki ardhi yao ya jadi iliyoitwa Munyuni. Hata hivyo, katika kitovu cha mji mkuu ziliishi jamii mbalimbali. Kitovu hiki kilichokuwa pia makao makuu ya serikali ya Mtemi kiliitwa Taria. Hapa ndipo palipokuwa na mitaa tofauti tofauti iliyoishi jamii kutoka maeneo mbalimbali. Katika mitaa hii pia uhasama wa jamii hizi mbili ulibainika. Walipigana vijembe, wakazua mabishano kila walipogongana. Walipigana vijembe, wakazua mabishano kila walipokongamana. Mtaa wa Majuu ndio ulioishi matajiri na vigogo wa nchi, watu waliosifika kwa mali na hali. Idadi kubwa ya Wakule iliishi hapa. Mtemi pia aliishi hapa. Nayo idadi kubwa ya Waketwa ilihusisha matabaka ya chini. Viongozi kutoka katika jamii hii walikuwa wachache sana. Hii ni kutokana na ukiritiba na ubabe wa Wakule waliokuwa wengi serikalini. Mtemi Lesulia alitawala kwa mkono wa chuma. Aghalabu kauli alizotoa zilichukuliwa kama sheria za nchi. Wengi walimwogopa. Mangwasha hakuwa mwanasiasa wala kiongozi wa serikali, lakini alifahamu mengi kuhusu nchi yake.
Alitamani sana kuzungumza na baadhi ya viongozi ili amani idumu nchini Matuu, hata kama hakuwa kiongozi serikalini. Alitamani sana kufisha uhasama uliokita mizizi baina ya jamii hizi mbili, lakini nafasi yake ya kijamii haikumruhusu. Je, mwanamke angesikizwa katika jamii hii iliyoshiba ubabe dume? Tena mwanamke asiye na cheo wala fulusi? Tangu lini mwanamke wa kawaida kama yeye akawa na uso wa kuongea na wakuu wenye mamlaka nchini? Alijua hatua hii ni sawa na kuupanda mchongoma, ni sawa na kobe kujaribu kuuma mguu wa chui. Hata hivyo, wazo lisiloweza kutekelezwa lilichokoza nafsi yake. Alielewa fika kwamba wazo lisilotekelezwa halina faida kwa mwanadamu hata kama lina thamani. Alitamani kuvunja kikwazo cha mila aiokoe jamii yake. Wakati mmoja Magwasha alitaka kukutana na Mtemi Lesulia. Alipomtajia mumewe hili, huyu alidhani mkewe karukwa na akili. Alishangaa ujasiri huo aliutoa wapi. Akamkanya asiruhusu wazo kama hilo akilini mwake. Magwasha alielewa, akaliondoa wazo hilo katika fikra zake. Yeye alikuwa mwazili tu aliyeajiriwa katika afisi ya Chifu Mshabaha. Si lolote si chochote mbele ya chifu huyo aliyetoka katika jamii ya Wakule. Alifuata masharti yake unyoonyo bila swali. Alitia masikio komango asiweze kusikia njama na vigwena vya Wakule. Bila shaka alijua aliyokuwa akipanga hayakuwa kwa manufaa ya Waketwa. Alituhumu kuwa walipanga njama ya kuwadhulumu. Alikuwa amemdokezea mumewe Mrima, lakini huyo alimpuuza. Aghalabu alimtusi na kumwita Sakumbimbi. Hapo alitambua mumewe alikuwa akishatiwa mfukoni na marafiki wa Mtemi. Hakiri habali. Magwasha alizidi kutega sikio ili angalau aseme. Magwasha alizidi kutega sikio ili angalau anasema chache yaliyokuwa yakizungumzwa. Aliweza kumsikia mwanamume mmoja akisema, moto ule au kusababishwa na kasoro za umeme. La hasha. Moto ulianzishwa na bwanyenye mmoja anayetaka ardhi yetu kwa nguvu. Mtaa wa Matango una nafasi kubwa ambayo haijajengwa. Sasa wanaitaka kwa nguvu. Umejuaje? Unaidhibiti au ni uzushi tu? Mwanamume mwingine aliyekuwa na sauti nene kama radi aliuliza. Hatuwezi kumwona bwana chifu? Lazima anaelewa mambo haya. Ajuza mmoja aliyekaa mbali na wao aliuliza. Wapi? Kwanza huyo ndiye mnafiki kubwa. Wapi? Kwanza huyo ndiye mnafiki mkubwa. Ashapokea mlungula, ameangalia kando. Ardhi ishanyakuliwa. Yule mtu mwenye sauti kama radi alisema. Kwa nini tusimwone Mtemi mwenyewe? Tuunde kamati ili shida hii itatuliwe. Ajuza huyo alishauri. Wewe unajua sana mkule yule hatupendi kabisa. Hapa mtaambulia patupu. Itatubidi sasa turejee makwetu Degoni, kule kwa mababu zetu. Shaibu mmoja aliyekuwa akiota moto ili kuondoa kibaridi cha asubuhi alidakia. Subiri kidogo. Huko utapata pa kuishi? Pale si petu tena, pana wenyewe. Nani atakupa ardhi vivi hivi ujenge? Petu ni hapa Taria, mtaa wa Matango. Hatuna pengine pa kwenda. Yule mwenye sauti kama radi alipasuka. Aliposema haya, kelele zilianza upya. Wengine walilaani na wengine wakatoa cheche za matusi kwa Mtemi na utawala wake. Magwasha akawasikiliza kwa huzuni. Laiti wangalivuta fikra zaidi, wangalijua chanzo cha mateso yao. Magwasha alisema kwa sauti ya chini ili asiwaamshe wanawe. Kelele zilizidi hapo nje ya kanisa. Mwishowe wale walikuwa hawaelewani tena. Wengine walianza kuwalaumu wenzao huku wakiwaita wasaliti. Wengine walidai kuna wale walionunuliwa na Wakule ili wachome makao yao wenyewe kwa tamaa ya pesa. Baadhi yao hata wakasema kuna waliouza wake zao kwa wakuu ili wapate ajira. Magwasha aliposikia haya alihisi mkuki wa moto umemchoma kifuani.
Moyo ulimwenda mbio, alitamani atoke nje ili kukabiliana na lawama hizo zisizokuwa na msingi. Aliwaona watu wale kama jeshi la majeruhi lililokuwa likiramba na kuroromoa majeraha tu bila kutafuta tiba. Watanyanyaswa hadi lini? Watabaguliwa na kutengwa mpaka lini? Aliwafahamisha Waketwa wenzake na kundi la kondoo lisilo aliwafananisha Waketwa wenzake na kundi la kondoo lisilokuwa na mchungaji. Kondoo hao wamechapwa viboko, wametawanyika na kukimbilia wasikokujua. Walimdhania ni kiongozi wao Lonare. Amekuwa akipitia kwenye mitego ya hatari aliyotengewa na Wakule. Mara kadhaa aliepuka kifo kutokana na mashambulizi ya watu waliotumwa kumwangamiza. Lonare alikuwa mwanasiasa shupavu. Alikuwa mwenye hekima iliyowatia Wakule wahaka. Alikuwa na ruwaza njema ya kusaidia wenyeji wote wa nchi ya Matuo bila ubaguzi. Katika uchaguzi wa miaka 4 iliyopita aliandaa maazimio yaliyovutia wengi, yakapigiwa mfano hata na mataifa ya nje. Wafuasi wake wakaamua kumteua ili agombee kiti cha mtemi. Wakati wa uchaguzi ulipowadia, alitekwa nyara pamoja na vinara wakuu wa chama chake cha kisiasa. Hakuonekana mpaka baada ya uchaguzi. Wafuasi wake walitawanyika, wengine wakamtusi kwa kuwatelekeza katika dakika ya mwisho. Marafiki zake wa karibu walimwita msaliti, wakasusia hata kupiga kura. Mtemi Lesulia akachaguliwa bila kupingwa. Mangwasha alishangaa kuona jinsi watu wake walivyokuwa wakilalama badala ya kutafuta suluhu. Yale mazungumzo yao ovyo yangewasaidia chochote? Yale mazungumzo yao ovyo hayangewasaidia chochote. Maneno ya Lonare yakapiga mwangu akilini. Nyinyi hamjui kwamba kipindi cha utawala wa Mtemi Lesulia kiko ukingoni? Matatizo ya Waketwa yanaanzia hapo. Huenda baadhi yao walifahamu. Mawasiliano baina ya watawala na wakuu wa nchi kuhusu usajili upya wa wapiga kura katika uchaguzi ujao tayari yalikuwa yameanza. Mangwasha alitaka sana kumwona Lonare. Alijua angefika mahali hapo ili kuwatuliza watu wake waliojawa na ghadhabu. Alifahamu huenda asiyakubali yale aliyotaka kumwambia, lakini hata hivyo atakuwa ameshamwambia. Alielewa fika kwamba minyororo ya kitamaduni iliyokuwepo haingemkubali yeye kuhutubia umati na kuambia kuhusu majungu yaliyopikwa na Chifu Mshabaha.